Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kumwombea mtu ambaye aliyekuwa akiisoma sana duniani. Fayaqula ya rabbi, Qur'ani itamwombea Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu, hakika huyu mja fulani nilikuwa nikimnyima usingizi usiku, nikimnyima kufanya kazi zake, akitenga muda ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Mtume anasema fayushaffi'u Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake mtu huyo, wa adkhalahu Allahu aljanna, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mtu huyo kwa kusoma Qur'an. Kwa Qur'an, ndugu yangu Waislamu, usiiache, soma sana Qur'an, kwa sababu Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kukuombea kwa Allah madhambi yako yote, Allah atakusamehe kwa kusoma sana Qur'an. Na ndio maana Mtume katika hadithi nyingine anasema khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kwa ukiwa ni mtu wa Qur'an, wewe ukamfundisha mwenzako Qur'ani, wewe utakuwa ni mbora katika ulimwengu. Ndio maana Bibi Aisha anasema kana khuluqun nabiy sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, tabia ya Mtume Muhammad ilikuwa ni Qur'an, ndio tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa anapenda sana kusoma Qur'an, alikuwa anapenda sana kuwa mpole. Ni katika sifa za Mtume, alikuwa ni mkarimu, lakini katika mambo yake yote haiachi Qur'an, kwa sababu Qur'an ndio kinga. Al-Qur'an junna, Al-Qur'an burhanan yawm al-qiyama. Mwenyezi Mungu akujalie Qur'ani hii usiache, itakuja kukuombea kwa Allah siku ya Kiyama. Soma Qur'ani sana na Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Tupo katika mwezi wa Shawwal, tupo katika funga sita, na usisahau kufuatilia darasa hizi, kusubscribe pamoja na kushare, lakini pia mwisho ujiunge katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.